Lakini sementi niliyoitoa zaidi nimemuunga mheshimiwa wetu mbunge Dr. John Danielson Pallangyo kwa kazi kubwa anayoifanya ndani ya jimbo hili la Meru, kwamba yeye ni mbunge, si kwamba yeye ndiye anatakiwa tu kufanya hizi kazi zote za kujenga na kuimarisha jimbo letu la Meru kwa maana ya kupata elimu. Ni sisi sote wananchi tuungane naye, na si kwa watu wenye uwezo tu wa kuweza kutoa mifuko 10 na kuendelea. Hata ingetokea kuna mwananchi ambaye ana uwezo wa kumpa, na nina imani wapo wenye uwezo, wanaweza kuchangia hata mfuko mmoja wa sementi, mawe mawili, lori moja la mchanga, la kokoto, ni msaada mkubwa sana kumsaidia mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge ana kazi nyingi sana. Ukiangalia wilaya yetu ya Meru ina kata zaidi ya 20, kwa maana kata 26, na kila kata inatakiwa kuwa na shule. Tukimwachia yeye mwenyewe hiyo kazi, ukweli ataiweza, lakini ataifanya kwa ugumu sana. Kwa hiyo mimi nimewiwa na hiyo nafasi ya kumsaidia, na bado nitaendelea, nitakuja hapa tena siku nyingine kuangalia nitakachokugusa tena mheshimiwa mtendaji na mheshimiwa mkurugenzi. Nitarudi siku nyingine. Nimeleta tu mifuko ya 50, lakini nitafikiria nitamsaidia tena mheshimiwa mkurugenzi pamoja na mheshimiwa mbunge na mtendaji wa hapa. Ninaomba nikabidhi mifuko 50 leo, lakini nitakuja tena wiki nyingine, wiki mbili zingine zinazokuja nije nifanye hii kazi. Lakini kazi kubwa ninayomwachia mkuu wa shule pamoja na majengo au madarasa tunayojenga pamoja na miundo mbinu zingine ambazo amejaribu kutueleza, ni kuhakikisha wanafunzi wetu wa wilaya hii ya Meru, hasa kata hii ya Nkoaranga, wanavyoletwa hapa kuja kusoma baada ya kutoka shule za msingi wafaulu vizuri. Na ufaulu mkubwa tunaotegemea ni ufaulu wa science, kwani walimu wa science ni wachache sana. Na imani kabisa mkuu wa shule akisimama imara, wanafunzi wengi watatoka waliofaulu science vizuri. Kwa ile changamoto ya kuwa na walimu wa science kwa miaka inayokuja itakuwa imeisha.
Na sisi kama tulivyokuwa tumewaahidi kama halmashauri, pamoja na jitihada nyingine, tutahakikisha kabisa kuunga mkono jitihada hizi za wadau kama za ndugu Hezron Mbise, juhudi za mbunge ambazo ameendelea kuzifanya na kwa kuonyesha mfano kabisa kwenye shule hii ameweza kuleta mifuko ya simenti. Basi hata halmashauri vile itahakikisha na yenyewe inafanya jitihada kuhakikisha kwamba basi vile vifaa vya kupaulia kama mbao na mabati vinaletwa ili kuhakikisha kwamba tunachochea zaidi hizi jitihada za wananchi. Lakini niendelee kuungana na wadau wengine, kuungana na mheshimiwa mbunge na mdau Hezron Mbise kama alivyoeleza kwamba wadau wengine mnaalikwa na mnahamasishwa kuhakikisha kwamba tunashirikiana. Kwa mfano hapa sisi kama halmashauri baada ya kupokea mchango na msaada kutoka kwa mheshimiwa mbunge na mheshimiwa Hezron Mbise tumesema kwamba tutaleta mabati na mbao, lakini bado ili darasa liweze kukamilika litahitaji milango, litahitaji na madirisha. Kwa hiyo wadau wengine nao wanaalikwa kuendelea kuhakikisha kwamba hizi shughuli zinakamilika.
Wiki iliyopita nilimkabidhi mifuko 100 ya simenti. Nikisema tu na muunga mkono katika juhudi. Najua kwamba unajua mheshimiwa mbunge kwenye jimbo lake ni mwenyekiti wa kamati ya maendeleo. Kwa hiyo focus ya sasa hivi, kwa mfano sasa hivi focus nchi nzima iko kwenye ujenzi wa madarasa. Watoto wamefaulu wengi, hawana mahali pa kukaa wasome. Kwa hiyo na mimi pia nikasema nabadilisha focus, naungana na mkurugenzi tuhakikishe kwamba tunaendelea kujenga madarasa haraka haraka ili deadline iliyowekwa na serikali itakapofika tuwe tumeshajenga madarasa ya kutosha. Ndugu yangu Hezron, nakushukuru sana sana kwa msaada uliotupa. Mifuko 50 si haba, lakini nakufahamu wewe, nilikuachia kiti kama mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi mkoa wa Arusha. Najua uwezo wako, kwa hiyo nitakurudia tena, sitakuacha.
Sawa sawa.
Pambane na madarasa, naamini hii kazi itaisha vizuri. Nichukue nafasi hii pia kuita wadau wengine ambao watakuwa wananisikia waje watuunge mkono, tushirikiane kufanya hii kazi ambayo kwa kweli ni noble, ni kampeni ambayo ni ya msingi sana, sio kufanyia utani.
Cheti chake cha kumshukuru kwa moyo wake mwema ambao ametufanyia, ili iwe kama kumbukumbu katika ofisi yake.
Nashukuru sana.
Tunakushukuru sana.
Nashukuru sana.
Na sisi rasmi tutakutambua kwenye baraza la madiwani, tutakuita, tukushukuru kwa mchango wako.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwenye kikao kitakachofuata cha baraza la halmashauri tutakutambua kama mdau wetu.
Nashukuru sana.
Oya, fungua, oya, fungua. Fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star.
Double star?
Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.